Leo Simba Yanga ameshinda, lakini mechi ya kutufunga mwisho leo. Wewe weka kumbukumbu, tukutane ligi kuu. Nakwambiaje ligi kuu tukutane. Nakwambiaje ubaya ubwela.
Mtoto kalitaka mwenyewe.
Nakwambiaje wametufunga leo, lakini ligi kuu mechi zote mbili
Na bado tutaendelea kuwafunga.
Matumaini hapo.
Matumaini yapo.
Tutaendelea kuwafunga.
Mechi umeiona wachezaji wetu bado hawajatengeneza combination.
Sio leo.
Lakini ligi itakapoanza, si ndio itafunguliwa? Waweke kumbukumbu. Naomba nifikishe ujumbe.
Bado inajiunga, haina chemistry kama timu ya wapinzani kama Yanga ilivyokuwa, lakini kwa jinsi ya mchezo jinsi ulivyochezeka naona timu yangu iko vizuri zaidi.
Umeridhika?
Nimeridhika na kiwango na nimefurahi sana kwa sababu mpaka hata ukiona pale wachezaji wa Yanga wenyewe walikuwa wako katika hali ya kuchoka kabisa kwa sababu timu yangu ilivyokuwa inacheza. Timu yangu imepushi kadri ya uwezo wao imecheza kwa siwadai na wala siwalaumu.
Simba iko juu. Performance ya Simba iko juu. Mtu anayejua mpira ameangalia Simba iko vizuri. Yanga amewekeza kwenye marefa. Tucheze mpira, tuache ujinga ujinga.
Msimu ujao imeshaisha sasa, msimu ujao vipi?
Kama marefa atakuwa fair, Simba bingwa. Ila kwa namna hii hamna chochote.
Sawa.
Wenyewe. Kwa hiyo sijali. Tukianza ligi kuu hii hapa saizi tunataka 5 5 5 mpaka tumalize. Waambie abadilishe sanda, sanda ndio zimewaua. Niko nao.
Kosea basi unaadhibiwa. Kwa hiyo ndugu zetu walituelemea kipindi cha kwanza, walitumia nguvu nyingi, ilipofika dakika za 40 wakaanza kushuka. Kwa hiyo tukapata chance tukawazibu.
Vipi? Msimu unaanza, imeisha fainali na Azam.
Azam ni timu nzuri, wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri. Tusubiri dakika 90 zijazo,
Na ingawa hisani inabaki Jangwani.
inabaki Jangwani 100%.
Unamzungumzia vipi mtani wako msimu huu? Kikosi amesajili, umeona dakika 90. Wachezaji wanao.
Amesajili vizuri, wachezaji wazuri, kikubwa wakae wamsikilize mwalimu, timu nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.